Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pole kwa Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi nchini Jenerali Venance Mabeyo kufuatia kifo cha Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Elias John Kwandikwa kilichotokea tarehe 2 Agosti 2021 jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Samia amesema amepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Mheshimiwa Kwandikwa ambaye ni mbunge wa jimbo la Ushetu mkoani Shinyanga kutokana na mchango wake mkubwa katika utumishi wa umma. Nikinukuu hapa amesema, tumepoteza mtu makini ambaye mchango wake katika utumishi wa umma hautasahaulika kamwe. Kwandikwa alikuwa kiongozi shupavu ambaye alikuwa akitekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sheria na taratibu. Mheshimiwa Rais Samia amemtaka mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo kufikisha salamu zake za pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa na marafiki na watu wote walioguswa na msiba huo. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina. Hiyo ni taarifa kutoka katika baraza la mawaziri ambapo waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa ameweza kupoteza maisha na viongozi kadha wa kadha wameweza kutuma salamu za pole akiwemo Dr. Mwigulu Nchemba ambaye yeye ni waziri wa fedha na mipango. Ameandika katika ukurasa wake wa Twitter, tangulia kaka, tangulia, vita umevipiga, mwendo umeumaliza. Lakini pia Ummy Mwalimu naye ameweza kuandika katika ukurasa wake pia wa Twitter akisema kwamba kifo ni njia yetu sote, hata hivyo kifo ni ngumu kukikubali. Umeondoka kaka, kweli mtani wangu Kwandikwa, nenda salama, nenda mtani na kuombea pumziko la amani. Hiyo ni taarifa ambayo tumekuletea kutoka hapa Big Star TV. Mimi ni Castos Msolo, achia maoni yako hapo chini, lakini kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Siku njema.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.